Njoo kwanza hapa. We mbona unadharau sana? Hata jana usiku nimekuja nimekuamsha mpaka narukaruka, wewe fulani fulani, hukutaka kunitikia. Ulikuwa na maana gani?
Shangazi, mbona sijakusikia wala sijakuona?
Hujanisikia wala kuniona, kukutikisa kote mpaka naruka, kitanda kinatikisika. Punguza dharau hizo. Ukikuwa na dharau hizo, wewe mtoto wewe, utaweza kuishi na mtu yoyote.
Mimi aka.
Kwenda huko mimi lione vile vitoto vya sasa bwana, eti shangazi nikusaidie, shangazi nikusaidie. Mtoto kama mimi wa kunisaidia mimi, au ananiongeza shida huyu mtoto? Mtoto ibilisi huyu. Mtoto amekuwa chendu chendu, kachenduka kabisa. Pumbavu.
Hii ndo nakuta ile watu wanaimba embe dodo embe dodo imelala magetoni. Kumbe mimi najua nimepewa hazina, kumbe nimepewa mtoto mzuri mimi na sijui. Sasa yule alikuwa anajifanya na mapozi yule. Yaani mimi ninamuapproach tena kizungu. Hataki. Nitahakikisha yule ninamkamata, ninamchapa yule nampiga mpaka miti yote inainama. Afu na vinywele vinaning'inia. Vinaning'inia. Madina. Kazi anayo. Yaani unajua kuna muda Mwenyezi Mungu akitaka kupa wala hakuandikii barua. Ndio nakuta ile. Ama kweli Mungu akitaka kupa hakuandikii barua. Haya, na kifurushi kimekaa. Afu hizi kama ngogwe. Kwa hapa nikiweka hivi zinaitwa ngokwe. Jamani, yani sijui hata Mungu anipe nini. Donda niuguze. Au sijui anipe kitu gani. Na sijui hata kama mkuu alikuwa anajua kama mimi nina ufwida. Mungu, nisaidie mimi mja wako. Nikienda kule mambo yawe rahisi. Ni mwendo tu wa pap kuichapa, pap kuibamiza, pap kuifinyanga. Na mzigo huu. Yaani hapo ukiweka hivi, ukaitikisa hivi, alafu inafanya bwiru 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 ili gesi ije hapa.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Nafikiri mmekuja muda mwafaka eh? Kwa hiyo naweza kuwasaidia.
Ninadhani nimekufahamisha yote.
Nakumbuka. Sasa mama, labda nikuulize swali. Ni unajisikia sikiaje yani hilo tatizo lako? Hebu nielekeze ili niweze kukusaidia.
Yaani mtaalamu, mi tatizo langu kubwa nasumbuliwa chini ya kitovu. Ehe. Alafu kitu kingine, Yaani nikiwa nashiriki tendo na mume wangu napata maumivu makali sana. Yaani si enjoy, napata tu, yaani nakuwa nahisi tu maumivu muda wote.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa hiyo shida kweli. Sasa baba, hii mikaje kaje hii? Unamtoringa nini?
Hamna bwana mtaalamu bwana. Niko vizuri tu.
Kweli?
Eh.
Usije kuona mtoringa. Sawa, sasa hii kazi mimi nitaifanya. Sawa eh? Hii kazi nitakufanyia mamangu eh? Sawa eh? Usijali eh? Nitakufanyia hii kazi. Tuna vitu ambavyo vinatakiwa. Hapa panatakiwa na nyungu safi yaweze kukusafisha wewe, sawa eh? Na chupa moja ya maziwa na vidawadawa vingine ambavyo kwa ajili ya kuogea kama mdimu na nyingine.
Mtaalamu, mambo yote hayo mimi nitamaliza. Wewe fanya kazi yako. Kuhusu dawa zote mimi nitamaliza, wewe niambie tu mimi nikupe.
Sawa. Haina shida. Basi sawa, limeisha hilo. Mimi kazi yako nitaifanya, nafikiri mpaka mida jioni jioni hivi kwenye 11 12 kazi yako itakuwa imeshakuisha. Kama hivyo vitu vyote vimekamilika muda huu.
Mke wangu, mimi nakuacha. Mtaalamu yupo, atafanya shughuli yake. Nitakupitia baadaye.
Sawa, ufike salama unakwenda.
Mtaalamu.
Sasa baba, na hizo gharama zenyewe au zote hizi umwachia mama hapa?
Mganga, au niamini mimi?
Ah, wala.
Nimekwambia kila jambo lote mimi nitamaliza.
Sawa, haina shida. Imeisha hilo.
Sawa, mke wangu. Haya, nakuacha. Sawa.
Hapo zinashuka tu. Kama nakunywa bia, ukinywa wanasema zinashuka. Haya nihakikishe. Naweza kashangaa najidunga hapa afu kumbe hakuna kinachoeleweka. Sasa baadaye nikapata madhara. Kumbe kweli.
Asa mamangu, sawa eh? Tunaweza tukaanza sasa kazi yetu, sawa eh? Ulisema niambia unaumwa meno haya, ndio?
Jamani, mganga sio huku.
Wapi sasa?
Nilikwambia huku mbele chini ya kitovu.
Basi sawa.
Mganga usinishikeshike humo jamani, mtaalamu vipi? Maana huku tunaamshana tena hisia.
Kumbe
Jamani mtaalamu vipi? Nilikwambia chini ya kitovu, sasa uko mbele mkono unaupeleka wapi? Jamani, tiba zingine kazi. Jamani wewe kwani mtaalamu vipi? Yaani hapo mkononi huna dawa, sasa unanishika tu, unanishika.
tunaangalia wapi?
Nimekwambia tutaamshana mambo mengine. Jamani, kama nilivyokuambia mume wangu mimi nikishiriki naye tendo naumia. Eh? Unajua mimi nina muda gani jamani? Sasa mbona kunipapasa papasa unanishikashika sehemu ambazo mume wangu yaani mimi ukinishika hizo sehemu napata hisia kwa haraka. Jamani, mganga usinifanyie hivyo basi babangu eh. Jamani, tiba zingine kazi.
Sasa basi usijali, sawa eh? Kwa sababu nilikuwa naangalia wapi sehemu ambayo kidogo yenye maumivu. Sawa eh? Simu vizuri.
Kweli wewe sio mzima. Yaani umekaa hapo na liamizo karanga.
Ah, wewe una ushahidi gani kama hizi karanga nakutafunia wewe? Yaani kithibitisho kwamba hizi karanga ni kwa ajili yako, na hiki cha kubusti mbona usemi kama nakubustia wewe? Ah, tuheshimiane bwana wewe, mimi sitaki mambo kama ya kufuatiliana bwana.
Shindole najua kila kitu. Tena ole wako. Hizi karanga unazonilia mimi hizi zitakutokea puani.
Wewe unataka. Laiti kama ungekuwa hutaki usingenilisha. Alafu ujue kwa wakati huo unatakiwa uwe mpole sana. Alafu unatakiwa utoe ongo. Unajua nilishakufuatilia sana, ukawa unalinga, unaleta mapozi, sijui unaenda huko, unarudi huko. Ila nakuahidi, nikikukosa na awamu hii, basi mimi hivi vitu naacha. Kwa sababu vitakuwa havina faida. Vya kazi gani? Kwa nini navitumia alafu nashindwa kuwa na maujuzi mbalimbali ya kufanya mimi nifanikishe kwenye jambo langu?
Yaani nishindwe kuwapa watu yani akili nikupe chizi.
Kwa hiyo mimi chizi.
Chizi yo.
Sasa nami nataka nikuonyeshe. Wewe, oya, kama nimetoroka Milembe. Sasa kule Milembe nilivyokosa dawa ndo ninafanya kazi hizi. Kula chuma hicho. Sasa wewe dawa yako mimi ninaijua. Nakupeleka polini wewe huko nitakachoenda kukufanya. Yaani nitakupiga wewe, nitakupiga mpaka nahakikisha nikimaliza imezeeka. Alafu sitaki nije niseme itakuwa. Naka.
Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa? Tunaharibiana kazi sio? Tunaingiliana majukumu si ndio? Mama, unamjua yule?
Hapana.
Nisikilize, ili uokoe kazi yako, na huyu unamfanyia kazi yake, ukubali kufanya kazi yangu.
Hanifa, Kwa sasa rudi nyumbani na nitakuwa pamoja nawe bega kwa bega. Pana, natamani niendelee kukaa huku ulikoniweka. Anifa, hiki ni kipindi cha shule na kitu pekee kitakachofanya katika haya mateso ni elimu. Lakini mimi naogopa shangazi pamoja na dada. Lakini hakikisha ukipewa chakula kenye asili ya nyama usile, usiongee chochote kuhusu kilichotokea.
Kwani kosa langu nini jamani? Mimi nilifuata tiba tu. Kosa langu kubwa nimefanya nini? Nimekukosea.
Yaani sasa huku mimi ninaamini ndio sehemu kabisa rasmi, kwa sababu ninajigaragara tu kule huko huko, yani hiki ni kitanda ambacho hakina mwisho. Sasa nisikie ndugu yangu, sasa we leo utanitambua nimekuleta sehemu sahihi.
Chindole? Chindole jichanganye. Hey.
Yaani mimi ninachojichanganya hapo ni nini? Ikiwa nimekuleta sehemu hii ni tulivu kabisa. Yaani hii sehemu nitakifanya kitu ambacho wewe hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Wewe unijui vizuri wewe.
Nini?
Yaani wewe mimi unijui vizuri. Iko kitu ambacho nataka mimi kunifanyie ko, labda ujifanyie mwenyewe.
Sasa nisikilize. Yaani huko niliko mimi, yaani nitahakikisha mimi nitaichapa hiyo mpaka inazeeka. Yaani huku nataka nikupe miuno ya paka mwizi. Ushakuona paka mwizi wewe? Eh? Akishaiba, amekula, ameshiba, kitumbo kimejaa ndii kama lile paka la baa linatembeaga kiuno kinafanyia. Ndio nachotaka nikifanye mimi huku leo.
Yaani wewe leo utajipelekea moto mpaka ujishangae, ila sio mimi.
Jeuri eh? Sasa ngoja mimi nikuonyeshe ujeuri. Nisikilize. Kiustaarabu, sitaki pupa, sitaki kupelekeshana pelekeshana ovyo. Tujibilingite kwa hiari yako. Otherwise, nitumie nguvu.
Kutumia nguvu huwezi na kufanya kwa hiari yangu huwezi.
Au sio? Sasa hivi vitu mbona vishaisha? Hebu njoo.
Mimi niache.
Njoo basi.
Kidole niache.